Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Karibu tupate zile ladha halisi zinazohusiana na masuala mazima ya michezo. Hapa tunazungumzia mpira wa miguu. Niko na William, shabiki mkubwa sana wa Simba, mashuhuri na maarufu kwa jina hilo, na mapema leo mnyama ametambulisha beki ya kati Ismail Toure baada ya kukaa miezi mitatu bwana William bila kuwa na timu. Taarifa zake ndivyo zinavyosema kwamba amefeli huko Ulaya akitokea pale Stellenbosch, sasa hivi tena anarudi Simba. Unahisi kocha Steve Barker ana ajenda gani na klabu ya Simba?
Sijui amekuja kutubomoa au sijui amekuja kutujenga. Ngoja tuone, pengine inaweza ikawa pia ni namba ya bahati, kwa sababu sasa hivi moja kwa moja inaonekana Simba Sport Club tunaenda kwa bahati nasibu. Ngoja tumjaribu na huyu Ismaili Toure, tuone namna gani. Ukiangalia kwenye profaili yake pale umri wake ni miaka 28. Sasa sidhani kama beki wakati kwenye profile, unajua mimi siaminigi sana majina kwenye profile, ule wasifu uliokuwa kwenye profile, kwa sababu hata clip mimi kwa mchezaji nikiangalia Instagram kama sijamuona kwenye pitch na kuwa bado sioni ule umwamba wake kama ambavyo tulikuwa tunamuona Depo. Depo unajua hana clip yoyote. Ukiingia YouTube ukimtafuta Depo ana, lakini kwenye picha amekuja ameonyesha. Hamna YouTube kaka.
Mbona sisi tulikutana nazo sana? Ulikuwa unaandikaje?
Mlitengeneza nyie, mlizitengeneza za kwenu.
Waandishi huona sisi tunazo.
Ah, hizo Depo ana.
Ngoja nikuonyeshe.
Hamna.
Hebu mulika
Depo ana.
Depo ana?
Ana.
Eh?
Ah, na mimi nimetafuta sana clip zake.
Ulitafutia wapi?
Nimetafuta huko huko mnakotafuta nye YouTube. YouTube si ndio habari yetu.
Si unasema ana clip?
Ah, ana clip.
Kwa hiyo Ismail Toure ana clip.
Eh?
Toure.
Ah, ukiangalia kwenye profile zake pale. Yaani namna ambavyo miaka imeandikwa na jinsi alivyokuwa yeye, unaona kabisa beki wakati miaka 28 na klabu ambazo amecheza, unaona kidogo kuna udanganyifu danganyifu. Mimi siaminiki sana kwenye profile hapo. Naaminiki kuna miaka ya kwenye profile na miaka yake. Kwa hiyo miaka yake halisi tutaiona uwanjani.
Umri sahihi.
Umri sahihi tutauona uwanjani. Of course kama Beka nadhani kwenye usajili huu anahusika kwa sababu ndo amekuja kuitengeneza Simba. Simba sasa hivi inatengenezwa. Tusidanganyane, eti Simba sasa hivi inatengenezwa kwa sababu ukiangalia usajili ni kama sisi tuko ndo tunaanza, lakini kumbe ni dirisha dogo la usajili. Lakini ukiona maboresho, of course Simba ina maboresho makubwa sana. Sasa ngoja tuone, kwa sababu kocha ana mechi tarehe 24 ya kimataifa hapa, ngoja tuone. Lakini kwa wasifu wake, japokuwa hatujamfuatilia sana huyu mchezaji, anaonekana ni mchezaji mzuri ukiangalia kwa umbo, namna yake. Kwa hiyo tunaweza tukasema hapa beki wetu yule nani bye bye sasa hapa.
Kalabu.
Kalabu cha mwa hapo ni bye bye. Kocha, uzuri wa huyu kocha bwana amenyooka sana. Anakwambia bwana huyu mtafutieni timu, huyu mtafutieni timu, lakini kuna vitu vingine ambavyo sisi kama mashabiki tunaona ni uongo zaidi, kwa sababu mimi kwa upande wangu nadhani alivyokuwa Fadlu Davids ndo alipendekeza jina la Mligo kama sikosei ule upande. Sijasema Kibabage mchezaji mbaya, lakini kocha ndo alipendekeza. Wakati ule anataka mchezaji, walimetea mchezaji mmoja kutoka Coast, jina limenitoka kidogo, kutoka Coastal Union, lakini alipokuja kule Misri kambi, kocha akamkataa akasema mtaka Mligo. Leo hii kocha anaangalia ameona Mligo hatoshi, kaamua kumuongezea Niki Kibabage. Sasa of course Nixon ni mchezaji mzuri, lakini mimi kwa mahitaji ya Simba Sport Club sikuona haja ya kuwa na Niki tena, kwa sababu ukiangalia mchezo anaocheza Mligo na Niki ni ule ule. Alafu Niki huyu amecheza vilabu hivi vikubwa. Unataka kuonyesha clip ya Depo?
Ah, nilikuwa na peruzi ni hakiki zipo, lakini nimeziona.
Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo wanacheza Niki na Mligo, uchezaji ni ule ule. Sidhani kama kuna kitu. Pengine labda amewaleta kama uwe ushindani wa namba. Lakini mimi sioni haja ya kuwa na Niki wakati ule Mligo yupo, uchezaji wao ni sawa. Pengine angetuleta hata Ni mchezaji mzuri.
Katani.
Ni mchezaji mzuri. Lakini kwa Simba yetu sisi sasa hivi, unajua Simba yetu sasa ina pressure kubwa sana kutokana na namna ambavyo haipati matokeo kiwanjani. Sasa mchezaji ambaye unamleta inatakiwa awe amefanya vizuri au awe mzuri zaidi ya yule ambaye yupo kwenye kikosi. Sasa hivi ukiangalia mchezaji ambaye analetwa ni sawa sawa na yule. Sasa tunaenda kuwa hatutengenezi timu. Mchezaji ambaye ameshindwa kuisaidia Singida, ametoka Yanga hajafanya vizuri, Yanga wakamwacha, leo hii Simba tunamuona Lulu. Sio, umenielewa hapo?
La kuvutia.
Ehe.
Tayari bwana, unaliona hapa Ismail Toure.
Ah bwana.
Moja la beki.
Ah, unaangalia clip za YouTube Jones.
Ulisema hamna.
Eh?
Si ulisema hamna. Ai bwana, ai mali kaka.
Kaka, hizi hapa hizi za YouTube Jones hizi, hata wewe unaweza ukatengeneza kwako kuonekana mchezaji mzuri Simba akakusajili. Kwanza una dread.
Hizi za YouTube hizi. Hizi unatengeneza tuseme ulikompiga mtu. YouTube kaka, kila mchezaji ni mzuri.
Afu inapiga pasi za mbali.
Kaka, YouTube kila mchezaji ni mzuri. Ngoja kwenye pichi. Mimi nataka mchezaji mimi namhukumu kwenye pichi. Ngoja tuone kwenye pichi pale. Tutajua, tutaamini kipimo cha kaka, YouTube hata wewe Jones ukiwa na dread tukakuwekea pale umevaa bukta nzuri, jezi nzuri, kila mchezaji ni mzuri YouTube. Ngoja tumuone kwenye pichi. Ngoja tumuone kwenye pichi.
Una imani naye?
Mimi kutokana na miaka beki wakati, kwa sababu unajua Simba hii tulikuwa tuna usudu zaidi vijana. Sasa hivi tu alivyoondoka Fadlu Davids mpaka leo kocha wa pili huyu Baka, tumehama tena sasa hivi tunaenda kwa wachezaji ambao miaka 28 29. Sasa kama kwenye profile miaka 28 basi hapa kuna 30 na kuna 30 na hivi.
Sasa.
Kwa hiyo bado unaona Simba tunakotoka na tunakoenda bado tunaonekana tuna safari ndefu sana. Of course wanasema huwezi kwenda mbinguni bila kuwa na matendo mema. Kwa hiyo ili kusudi tuwe na matendo mema inatakiwa tukubali. Yaani wakati mwingine tuitoke kwenye zana ya uongo, tuseme kwamba Simba tunaanza kutengeneza upya timu. Kwa hiyo kwenye mbio za Tunaanza tena kwa sababu kwenye dirisha dogo unasajili zaidi ya wachezaji watano kama sio sita.
mnaanza tena sasa.
Ina maana unaenda kuanza upya. Wengine unatoa, wengine unaleta, wengine unatoa, wengine unaleta.
Kwamba ngoma inaanza upya.
Ngoma ndo kwanza inaanza hapa.
Kwa maana hiyo unaozungumza ni kwamba unakiri kwamba kuna sehemu mlifeli kwenye usajili dirisha kubwa.
Tulifeli sehemu kubwa sana kwa sababu ukiangalia namna ambavyo wachezaji. Issue nyingine mimi ambayo naiongea zaidi hapa, viongozi wetu wanashindwa kutunza viwango vya wachezaji wetu. Kwa sababu tunamwongelea kama mchezaji Neo Maema, alikuwa mchezaji mzuri pale team Kambala, team Tambala. Amekuja hapa sio Neo Maema yule ambaye alikuwa anacheza kule. Wachezaji wengine ambao kuna msajili vizuri akija kwenye pichi anaenda anakudanganya. Kwa moja kwa moja msimu huu mimi nadhani nikasema sio msimu wetu, ni msimu wa shetani. Kwanza tuna mechi nne muhimu.
Sio.
Msimu wetu ni msimu wa shetani. Huu sio msimu wetu kabisa. Ukiangalia Simba ambavyo inaenda inapambana, mechi ya juzi hamna mechi ambayo nimeumia kama ya Mtibwa Sugar juzi. Timu imechoka, imekuja da siku hiyo hiyo. Imefika pale. Johnson ulichelewa uwanjani kufika.
Yaani ngoma pale wakati inafika ndio imetoka Morogoro.
Imetoka Morogoro alafu wakakwama. Wachezaji walikuwa wanasukuma gari. Walikuwa wanasukuma gari, wamekuja na uchovu, wamecheza pale, wao ndo kama wenyeji. Ndio maana nimeongea kwamba wale jamaa wangepata mashabiki, wale walikuwa na uwezo wa kushinda pale pale.
Na licha hapo akaubonda sana.
Wachezaji wanatukosea, viongozi tena ndo wanatukosea zaidi. Hawana huruma na sisi mashabiki.
Wachezaji wanakosea wapi?
Kwanza lawama tunavyozipeleka kwa uongozi moja kwa moja, kwa sababu wao ndo wametuletea wachezaji. Kwa hiyo natakiwa wanapoondoka pale, kama Mangungu kuna mchezaji alimleta pale, natakiwa aondoke naye. Kwa sababu kama ataondoka kiongozi Mangungu akisema timu yenu hiyo, bado wanatuacha na wale wachezaji ambao wana quality ya kawaida. Kaka, kuna watu wako pale Mtibwa, watu watatu wanalipwa mshahara wa mchezaji mmoja, Mudo Mutale. Mudo Mutale kwenye picha anakupa nini? Lakini kuna mchezaji wa Mtibwa ambaye anacheza na anaenda anapambana. Kwa moja kwa moja unaona kwamba sisi malengo yetu msimu huu mimi naweza nikasema ambayo tuliwapa makocha watatu, kwa sababu alianza Fadlu Davids tulimpa malengo ya msimu huu ambao kitu tunahitaji, akaja Dimitar Pantev, sasa hivi yuko Beka,
Steve Barker.
Nadhani hatuendi kwenye ile nchi hadi ambao wana Simba wengi tunatamani kwenda.
Bado Matola alishika timu kwa muda.
Tena mimi kwa upande wangu, mimi binafsi yangu nilikuwa natamani pale alipoondoka Dimitar Pantev pengine wangemwacha hata Matola aendeleze hapa palipobaki kuliko kumweka kocha mpya ambaye unajua kila kocha anapokuja na mifumo yake. Hebu tuwashumu hao wachezaji wa Simba wa msimu huu, maana makocha wote wameondoka kwenye msimu mmoja. Kila kocha anakuja na falsafa na mfumo wake. Hivi watakuwa wanaelewaje hao wachezaji? Leo anakuambia kocha, hebu cheza wings ya kuibia ibia kidogo. Anakuja kocha mwingine anambia, nataka namba 9 ya kutembea. Anakuja mwingine anakuambia, mimi nataka mfumo wangu tuwe tunaenda wote kushambulia tunarudi. Kwa hiyo unakuta wachezaji hawaeleweki. Timu pale Simba ilivyokuwa inacheza juzi ukifananisha na hii Kinyerezi Shule, Kinyerezi Shule inacheza vizuri kuliko timu ya Simba. Wachezaji wa mbele Hata timu ya Kinyerezi Shule inacheza vizuri kwa mfumo.
hawaeleweki.
Ukiangalia kipindi cha pili timu ilikatika wa mbele wa mbele, wa nyuma wa nyuma. Kwa hiyo moja kwa moja unaona Simba tuna safari ndefu sana na kubwa msimu huu. Makocha watatu kwenye msimu mmoja. Kila kocha mfumo na falsafa yake. Amekuja Baka, mimi kwa upande wangu sio kocha bora.
Si?
Kocha bora na hawezi kuwavusha Simba, kuwatoa hapa kuwapeleka kwenye daraja la juu. Mimi naamini hivyo kwa sababu huyu Baka huyu alivyokuwa Stellenbosch pale tulimfunga. Unapoenda kumfunga kocha na timu yake kuna vitu viwili kama sio vitatu. Ile either inaweza ikawa quality ya wachezaji au kocha alizidiwa. Kocha wetu Fadlu Davids aliwahi kutafsiri mbinu za wapinzani namna gani wanaingia kwenye mechi ili kusudi zile mbinu zikawai, sisi tukaenda tukawin. Hata kocha ambaye ulimfunga unakuja kwenye Simba akuvushe kwenye daraja lingine. Mbona kuna makocha wazuri na makocha bora ambao unaona kabisa huyu kocha anahitaji mafanikio. Angalia spirit ya upambanaji wa wachezaji wa Simba, moja kwa moja utaona hii timu kama haifundishiki vile. Unaona kama yani kila kitu kimeishia pale.
Spirit ya wachezaji wa Simba.
Imepungua mno. Unaweza kusema hii timu hii haifundishiki au hii timu ni timu ya namna gani? Yaani spirit imepungua, unaona kabisa kwamba yani tuna safari ndefu sana. Haya ni maneno ambayo mashabiki wengi pengine hawapendi kuyasikia, ila mimi naongea. Kuna vizazi vinavyokuja vinataka kuiona Simba ikiwa bora. Sisi wenyewe tulinenepa miaka miwili mitatu, timu ilikuwa inafanya vizuri kaka. Mimi nilikuwa navaa oversize, unakuta mwili unaifuata jezi. Lakini sasa hivi kaka, kila muda unahuzunika. Ndio maana nakwambia hivi, unaweza ukaenda kwenye timu yako, sukari mwilini haitoki, unaamua kwenda kwenye timu ya wapinzani. Sisi tulikosa hata goli mbili kwenye mechi moja na Mtibwa. Utaenda kupata goli wewe kwa Esperance de Tunis kaka? Nafasi ambazo wamezipata Elie Mpanzu 1 against 1, kuna nafasi nyingine 1 against 1 Elie Mpanzu alitoa pembeni akampa mwalimu akashindwa kwenda kufunga goli. Sina mwana mwalimu anashindwa kwenda kufunga goli. Unaenda kucheza Experience. Experience kaka haina daraja la wachezaji wa Mtibwa. Ina wachezaji wazuri na wana profile kubwa. Sasa hauwezi wakakupa wewe nafasi karibia tatu, uende ukacheze tu kwenye lango lao, unaenda unakosa goli, unaenda unacheka. Kwa hiyo moja kwa moja unaona tuna safari ndefu. Huku kwenye hatua ya robo finali mimi sitaki Zambia. Zambia uongo mimi sishiriki. Simba huko tumeumaliza mwendo, tuangalie ligi kuu kwa sababu ni mchezo wa kwenye huko kwenye kimataifa.
Ushakata tamaa.
Kaka tuna mechi nao. Kwanza ili kusudi kwenda kwenye yale maandalizi, itakia mechi ya Mtibwa kwanza unashinda. Wachezaji wanaonesha morali, hata kama unawafunga mengi, unawashambulia, yani unaonekana kama umekuja kufanya unyanyasaji. Haya, unaenda kule, wale walituma mapro wao kuja kutuchunguza. Umeelewa? Kwamba kuangalia timu Simba inavyocheza namna gani ambavyo wanaweza wakamkaba mchezaji hatari kwenye kikosi cha Simba. Wameona Simba yote mbovu.
Au Simba alicheza vile kama mtego wa kuwatega wa Esperance de Tunis.
Hamna mtego ambao unaweza ukautegesha hapa alafu kule ambao mtego huo fanya mtego basi utegeshe pointi tatu upate. Kwa sababu hizi alama ambazo tunazipoteza kuna siku tutakuja kuzikumbuka kaka. Yanga ameshakaa pale juu. Angalia spirit ya upambanaji wa Yanga. Yanga unaweza kuhisi kama kuna milioni 200 wameachiwa vyumbani, dressing room. Tukapambane kwenye yani kila mchezaji unaoona hivi na hivi.
Kirudi anaikuta.
Kwa sababu kitu kingine kaka, Simba hawana mtu wa kumuogopa. Yaani viongozi wa Simba kule wanaleana leana sana kaka. Kuna wachezaji ambao watakiwa waache hata mwaka mmoja uliopita, nikimwongelea kama Mzamiru Yassin, lakini kwa sababu amecheza miaka 10 basi twende naye. Yanga pale wanamuogopa sana Hersi kaka. Wanajua tu msimu huu nisipocheza vizuri, nisipoonyesha mwakani mimi sipo. Yanga wanaweza wakafeli kwenye namna yao usajili, lakini wanakupa miezi 6 kaka. Kuna mchezaji mmoja kaka yangu alishawahi kusajiliwa Yanga pale, akugusa pichi. Aliishia mazoezini Avic Town. Sijui ni Kambole, sijui ni nani. Huko huko. Si umenielewa eh? Kwa hiyo wanaona kabisa huyu mchezaji huko huko, huyu mchezaji tumepigwa.
Walimalizana huko huko.
Simba wanaliana, huyu mchezaji twende naye, twende naye. Kaka Mudo Mutale hakupaswa hata kuwepo kwenye dirisha hili. Itakiwa pale pale tu inapofunguliwa tu pazia au aishatafutiwa timu ya kucheza.
Joshua Mutale Budo.
Ilitakiwa mapema sana. Yaani awe ametafuta, lakini Simba wanaleana, twende naye, twende naye. Mchezaji afanye vizuri, vunja mkataba. Simba hawana kiongozi wa kuogopa. Ndio maana huwezi kumuona kiongozi wetu sisi hata mmoja yuko mazoezini anaangalia mazoezi ya mwisho. Umeelewa? Mpaka labda
Unataka kuniambia viongozi hawaendi?
mechi moja moja sana kaka, labda mechi ya kimataifa tunacheza hapa ndo utaona viongozi nini na nini, lakini huwezi kumuona kama Hersi yuko kwenye mazoezi pale anapiga danadana na wachezaji, anaangalia, yani userious unaonekana. Kwa Simba hawana mtu ambaye wanamuogopa. Wengine hawachezi vibaya Yanga pale, wanajua kabisa Hersi nisipocheza vizuri mimi hata miezi 5 6 huko huko chumbani.
Ko mnamalizana.
Chumbani huko bwana, wewe utufai hivyo na hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine hicho nacho kinaweza kikawa kinachangia. Angalia urafiki Hersi anaotengeneza na wachezaji wake. Unaona kabisa huyu kweli anapaswa kuwa kiongozi na timu yake itaenda vizuri. Yanga kwa ndani kwa sio kwamba hawana migogoro. Kama timu inafanya vizuri kwenye pitch brother, migogoro tunaifunika. Sisi mashabiki tunahitaji furaha. Baada ya dakika 90 viongozi wanashikana mkono wanacheka. Umeelewa? Mwisho wa mwezi wakiangalia miamala, ila mshahara umeingia. Sisi mashabiki ambao tumewekeza moyo, sisi ni mapenzi tu. Sisi tunachohitaji Simba yetu ishinde, timu yetu ifanye maumivu.
Mbona kama unalia kaka? Sasa ndio ulie.
Maumivu kidogo. Unajua kulia sio ishara ya udhaifu, ni kupunguza maumivu yaliyokuwa ndani ya moyo. Kwa hiyo unapunguza maumivu kusudi moyo kidogo upate afadhali.
Futa machozi.
Unaongea mpaka unaamua kulia kwa sababu ya kupunguza maumivu, sio udhaifu, ila unapunguza kidogo moyo upate
Tumia kitambaa, futa machozi kaka. Futa machozi.
moyo kidogo upate afadhali.
Kwa hapo unapunguza nani lile.
Maumivu ya moyo. Simba sisi unajua
Vuta pumzi. Vuta pumzi kwanza. Ewa, hapo tuendelee.
Unajua sisi kwenye Simba tumewekeza moyo. Yaani hii ndio timu ya maisha yetu. Mimi binafsi siwezi kuhama timu. Hii timu hata ikishuka daraja mimi nitashuka nayo kwa sababu hii ndio timu ya maisha yangu kaka.
Shuka naye.
Mimi siwezi kubadilisha.
Nilivu nao.
Mimi kama itatokea kabisa yani imekufa imepotea, naenda kushabikia timu ya kijijini kwangu.
Siwezi kwamba yani hii ndio timu, si unaelewa?
Yanga kaka, hutaki raha, basi Azam.
Hamna, siwezi.
Singida.
Ah, siwezi.
Coast.
Hivi Singida unajua nani Yanga B ile? Singida mpaka leo imeshawapa Yanga wachezaji kama soa tano sita. Tunaanza na Fei. Unakumbuka Fei alienda bure tu kabisa pale. Tunakuja ndio ametoka Singida huyo. Usinikatalie. Tunakuja Kagoma japokuwa tulikuwa tuna nani naye huyo tumwache. Tunakuja baada ya Fei akaja yule Mkenya yule Aisha Speed Duke Abuya. Duke Abuya mchezaji wa pili.
Alinunuliwa bwana.
Yani issue wewe unielewe tu, mchezaji wa pili huyo, si ndio? Mchezaji wa tatu Damalo. Si ndio? Mchezaji wa nne Asink yule beki. Ehe. Mchezaji wa tano huyu wa juzi golikipa. Masalanga. Mimi sijui kununua au kuuza, ehe. Umeshanielewa? Alafu mchezaji wa sita Kibabage. Ehe, Kibabage akaja Izra, alafu kuna huyu nani alirudi ambaye alienda na Damalo.
Na yule karudi.
Na yule karudi. Ukiangalia kwenye peji ya Singida namna ambavyo inawacha hao wachezaji, yani inakuwa kweupe kabisa.
Na wewe pia umepewa Kagoma, ngoja Kagoma.
taarifa. Mimi sipingani na wewe Jones.
Kibabage kaka.
Sipingani na wewe. Sipingani na wewe. Shida taarifa inapokuja.
Taarifa gani?
Kaka, Singida wanakosa professionalism ya kuandika tumewapa mchezaji huyu bure. Si masimango hayo ndugu yangu. Wewe taarifa kama hiyo kwa Yanga ushawahi kuiona?
Sasa shida huenda pia na nyinyi ni changamoto kwa maana wao wanawapa bure kimya, afu mkishapewa mnasema mmenunua, mmevunja mkataba.
Yani si leo tunasema
Ili kulinda brand lazima watoe taarifa kwa umma ili nyinyi mkanushe. Shida ni kwamba nyinyi pia huwa hamkanushi.
Kaka, uone kama wanatusimanga hapo. Wakipewa Yanga kimya.
Kwa sababu wao hawasema amenunua.
Hata kama wakipewa bure.
Wewe ushakusikia umetangaza amenunua?
Kwa hiyo shida kinachotupoza si mdomo.
Mdomo eh. Unaona semaje anasemaga amenunua.
Hata Simba klabu kubwa ambayo klabu giant leo hii inakuwa omba omba. Maana ni omba omba, unapewa bure unasimangwa na Singida.
Na barua ilisema baada ya maombi kutoka viongozi wa Simba.
Yaani Singida leo hii Simba Sport Club inachukua wachezaji kwa mkopo. Wakati huo Simba ndio ilikuwa inatakiwa itoe wachezaji kwa mkopo. Kwa hiyo sasa hivi akademi yetu si ni Singida.
Ambao mlikuwa mnasema sasa tawi la Yanga limehamia kwenu na nyinyi pia ni tawi lenu.
Ina maana ukiangalia moja kwa moja japokuwa Yanga kama naona wanachukua wengi zaidi. Kwa sababu sasa hivi Singida unajua kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Hivi unauzaje silaha wakati wa vita?
Mbona ulipewa soa wakati uko kimataifa na mkuongea kaka?
Hiyo alitupa bomu lile ndugu yangu. Yaani mchezaji tena yule nadhani kwenye sikuangalia taarifa yao ambao Singida waliandika, unaweza kusema tunawapa huyu yaani tunashukuru. Mchukueni huyu tunashukuru.
Lakini si mlisema swala la nidhamu, mnajua jinsi ya kuishi na wachezaji ambao wana nidhamu, kwa sababu Bernard Morrison pia ilikuwa hivyo hivyo.
Aisee, kaka, Simba tuna safari ndefu sana. Yaani viongozi wanashindwa kutuheshimu sisi kama mashabiki. Viongozi wanashindwa kutuheshimu sisi kama mashabiki, wanashindwa kulinda haya maumivu yetu. Yaani Simba ukifikiria kaka, unaona kabisa viongozi wanashindwa kutuheshimu sisi mashabiki. Hawajui ni namna gani ambavyo tunaumia. Pamoja na mimi naumia sana binafsi yangu. Hii sio Simba ambayo sisi kama mashabiki tunapenda iwe. Unajua kuna wakati unaweza ukafungwa, lakini kama umefungwa na performance nzuri, sisi kama mashabiki kaka tunapiga makofi.
Mnakubali.
Umetoka kwenda kufungwa Zanzibar, umekuja kwenye mechi hii ambayo mechi ya muhimu ambayo itakiwa ushinde, unaenda una draw. Lakini unaona kama eti ni maendeleo, wakati mwingine umetoka kufungwa umedraw. Kwa hiyo mechi unayokuja unaona kama utashinda. Yaani ili bwana tusidanganyane. Mimi kwenye dhambi hiyo. Na kama tutashindwa kuziweka hizo tofauti zetu mapema hapa katikati hapa, hata kwenye ligi kuu unaweza ukajitoa tu kwenye mechi ya 7 tu kama sio ya 8. Unasema mimi kwenye mbio za ubingwa sipo. Kama watashindwa kuzichanga hizi karata zao mapema na kuona tofauti zao, bwana hizi tofauti tuzimalize mapema. Tumecheza mechi 6 mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu kaka, tunaweza tukaenda kujitoa mapema tu. Na pia sio kujitoa kwenye ile top 4 Simba unaweza usiione kabisa. Kama tutashindwa kuzimaliza hizi tofauti zetu, Simba ikaendelea hivyo hivyo kuburuza, sisi tukaendelea kupigana kelele na mangungu, viongozi waote mapembe kule wasisikie hizi tofauti zetu. Tukishindwa kuziweka mapema msimu huu, hata kwenye top 4 kaka pale unatutafuta.
Ismail Tule bala jipya mjini, matumaini yako?
Ngoja tusubiri maajabu kaka, tusiongee tukamaliza maneno. Ngoja tuweke 15% za maajabu. Sisi watu wa Simba tunategemea sana miujiza. Leo hii kuna mashabiki wanaamini kwamba hii Simba itaenda kumfunga ndani nje, Esperance de Tunis atakuja Petro ataenda kumfunga kwake. Ngoja tusubiri miujiza kaka, tusimalize maneno.
Huoni Simba ikienda kufanya comeback kweli?
Hamna. Comeback ipi hiyo? Comeback ipi?
Piga Esperance kwake.
Hamna.
Tunisia pale.
Ah, wapi?
Piga hapa Bongo.
Ah, wapi?
Anakuja sijui nani fumua.
Nitakwenda kuisupport kwa sababu ni timu yangu, lakini sioni Simba popote kaka. Mimi sitaki Zambia uongo. Hii Zambia uongo hii, wao viongozi labda wahusike nao, lakini mimi si. Ahmed Ally mwenyewe timu anaonekana ameichoka. Anaambia mashabiki wenye moyo mgumu njoeni. Ina maana wale waliokuwa na mioyo mepesi wale wasikanyage uwanjani. Wanaweza wakafa kama sisi ambao mashabiki ambao tumewekeza mioyo ambayo ukiona timu inafanya vibaya mpaka machozi yanakutoka ukaambia nyie msije uwanjani mna mioyo midogo. Timu mwenyewe yani kwanza hata kuna wakati ikifungwa timu unakaa unajiuliza hivi Ahmed Ally leo ataongea nini? Mwenyewe anakosa. Juzi sikawakimbia waandishi. Hana kitu cha kuongelea, atachambua nini pale au ataongelea nini? Hana kitu, unaona mpaka anakimbia timu. Kwa hiyo timu yetu bwana inatakiwa tuwekeze sana, tuangalie, viongozi waangalie ili wafanye kazi yao, watusajilie pia wachezaji wenye quality kubwa sana.
Pole.
Ah bwana, shukuru sana.
Sawa bwana. Sisi watu kuache bwana, endelea na maumivu yako. Pole.
Ah, shapoa bwana. Lakini kulia sio ishara ya udhaifu, ni kupunguza maumivu yaliyo ndani ya moyo. Ukilia hivi moyo unapata afadhali kidogo. Na kuhama timu kaka huwezi. Ah, kuhama timu kaka ni ngumu sana. Kuna muda kaka nilikuwa nanunua jezi oversize, mwili ufuate jezi. Lakini sasa hivi kaka narudi kwenye jezi zile zile, zile zile jezi zangu za miaka hiyo. Lakini zamani kaka ukiangalia kikosi, afu yani sijui, yani tatizo la Simba unaweza kulitafuta. Msimu huu tulikuwa tunaimba tu mechi ya kwanza na ya pili. Wachezaji hao tumesajili vizuri, lakini wachezaji sio na maelekezo kutoka kwa viongozi waliowaleta. Yaani kuna muda sasa tutaanza kupigana ngumi wenyewe kwa wenyewe. Na kila kiongozi anapoondoka aondoke na mchezaji wake. Tuanze hata na wachezaji wanne. Tuanze na wachezaji wanne alafu tuanze kuunda timu.
Kwani kila kiongozi na mchezaji wake kaka?
Inavyoonekana hivyo, kwa sababu mbona kuna mchezaji mwingine kaka speed ya upambanaji iko juu. Leo hii ameumia Mohamed Bajaber. Akatoka hapo akaingia Kibu Dennis. Angalia Kibu Dennis, yani imekuwa double substitution tunaweza tukasema hivyo. Katoka Mohamed Bajaber akaingia Kibu. Kacheza haeleweki, akaja akaingia mchezaji sasa ndo akaja akaingia Morris Abraham. Sasa kwa nini Morris Abraham spirit yake iwe kubwa, wachezaji wengine kidogo spirit yao inashuka? Moja kwa moja unaona kabisa kila mchezaji, yani kila kiongozi ana mchezaji wake. Kwa hiyo wakati mwingine pia kule sehemu ambayo ina nguvu pia na wenyewe kule inatakiwa watumie mamlaka makubwa. Wakati mwingine sio kumpiga tu mangungu. Kule sehemu nyingine shida kubwa nao wanaogopa kupiga upande wa mwekezaji kule, kwa sababu wanasema bosi anuniwi. Wanaogopa tajiri anaweza akawasusia timu kaka. Unaweza kulipa mshahara wewe wanani waua. Washamuuza. Kwenye kumuuza bilioni 2. Dese Mukwala kuuza bilioni 2. Hizo bilioni 4 kaka upate wachezaji wazuri. Mukwala taarifa yake amekuja ameuzwa.
Taarifa imetoka.
Al Nassr nadhani nimeona Al Nassr wamemnunua yule jamaa.
Wamemnunua?
Naona kama B2.
Kama.
Nimeona B2 kama sikosei hivyo.
Kama. Una uhakika?
Sina uhakika kwa sababu sijaona kwenye upande wa Simba Sport Club.
Unasubiri.
Nasubiri nipate huko
Hili kumekaaje wewe? Jioni saa 10 mpaka saa 12 kasoro chuma kinapepea uwanjani. Baada ya jua kuzama tu kimetambulishwa mbele huko.
Ndio maana unaambiwa, ndio maana viongozi walikuwa wanajua, walikuwa wanatamani ile mechi ya cheze ashinde tumpigie makofi. Hata kidogo tumpige mawe. Zana ilikuwa inataka kubadilika. Walikuwa wanataka hivyo. Kama Starboy ulimuona Allan Okello alicheza mechi yake ya mwisho baada ya pale. Hata kwa kiwango kile cha Mtibwa kaka, sio nataka kupiga mawe. Ndio maana unaona wachezaji mechi ilipoisha toka wanakimbilia vyumbani, hawakusogea kwenye upande wa mashabiki. Kwa hiyo nadhani ilikuwa hivyo, wao walikuwa wameshaifanya hiyo biashara. Kwa hiyo wanasubiri wacheze mechi yake ya mwisho ili kusudi aweze kuondoka, lakini kama ambavyo unaona hivyo.
Hivi kuna tukio ambalo lilionekana pale mara baada ya mchezo kutama refa alipopuliza tu filimbi, alionekana Shomari Kapombe kama vile ana maumivu mazito sana. Ile inaashiria nini kwako wewe kama shabiki? Uliona nini kwa Shomari?
Shomari Kapombe amekuwa kapteni wa Simba kama miaka 6 kama sio 7 hivi, na ni mkongwe pale kwenye Simba.
Amekuwa kwenye ile Simba inaitwa Simba ya asali na maziwa. Alivaa kitambara wakati ule Simba tunamfunga Al Ahly, tunamfunga timu ambayo tulimtoa Chikwende ile ya kutoka Zimbabwe ile, FC Platinum, na mguu wake ulihusika kwenye goli moja. Amekuwa kwenye ile Simba ambayo alikuwa anashangilia na sisi kwa furaha. Kwa hiyo leo hii amekuwa kwenye Simba hii ambayo Simba ya majuto na masikitiko. Kwa hiyo kuna wakati yani anashindwa hadi kuvumilia zile scenario, yaamini kwamba Simba yetu leo mwaka huu imejengeka kuliko ile, akija kwenye pichi ndo kama hivyo. Kwa hiyo yani analia kutokana na yale mazuri ambayo anayakumbuka, na akiangalia ndugu yake Shaba yupo kule kwenye nchi ya asali na maziwa. Shaba kanenepa hivi, wale wachezaji tulikuwa tunawakondesha. Shaba sasa hivi amekuwa mnene, yani nuru kabisa, unaona ana furaha. I say. Yani kuna namna kwenye uongozi wetu, kuna namna kubwa sana ya kujifunza. Yani kuna vitu vikubwa. Sasa hivi Shabalala amekuwa kijana kaka.
Amenenepa.
Amenenepa. Amenenepa sasa hivi Shabalala anapendeza kabisa. Nimekutana naye jana pale baada ya mechi kuisha. Umeona, anasema yani hata ile sura ina nuru inaonekana. Wale jamaa watakuwa na posho wale kwenye kila mechi.
Ni Simba hamna posho.
Wachezaji wanatoka wananuna vile. Oh. Simba sidhani kama wana posho. Na kama zipo posho wanakula viongozi.
Ndio maana waondoke.
Ndio maana waondoke kaka. Tarehe 5 tuliahidiwa kadi za wanachama. Leo tutapewa labda 2099. Kadi za wanachama Simba Sport Club ni 2099. Labda alikosea pale tarehe 5 Januari alisema. Mwaka sasa hakutaja. Shida ilikuwa ni kwenye mwaka. Kadi tutapewa za wanachama tarehe 5 Januari mwaka 2099.
Ila mwaka. Mwaka wa mbele.
Mwaka wa mbele.
Bwana nashukuru sana.
Pamoja sana, pamoja sana.